Mbele yenu hapa upo viongozi wa jumuiya na waumini kwa ujumla. Kuna baadhi ya mambo tunataka tuyajadili, tuyaweke sawa, ikiwemo michango ya kanisa, lakini pamoja na mambo yanayoendelea huko mitaani, ushoga na mambo mengine, nadhani wote tunajua. Basi leo, waheshimiwa mababa, tumesimama hapa mbele yenu haya mambo kuyaweka sawa, na tuna imani yatakaa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Umechafuka upepo, manahodha msitoweke. Tulieni papo hapo na mtajua mwendako. Bahari ifanye teke, wala msikasirike. Safari inahatua. Tulizeni hasira, jema jambo tujadili. Tunaipata hasira, ni vigumu kukubali. Yanatia hasira, ni vema tukiri. Karibuni kwa hoja pasipo marudio.
Asante mwenyekiti. Nimesikiliza kwa makini, nami sikio nitegeeni. Nitoe yaliyo moyoni, nami niwe na amani. Kwanza wageni karibuni, nyumba tuchangieni. Jamani, mnamkumbuka Mama Dibana wa kule Kideto? Alichofanya kinauma kwa wake mtoto. Kumsaga mnajua. Vipi kwa wengine watoto? Ila mna dhambi wanawake, moto unawahusu.
Sio kweli. Sio sisi tu wanawake, hata nyinyi wanaume mnatisha. Leo hii watoto wetu wa kiume mnawaharibia kabisa maisha. Hebu acheni ugumegume, yatafuteni maisha. Tuweni makini wanawake juu ya watoto wetu. Leo hii hawa wanaume wanapaka wanja na mwendo wanabadilisha, eti wanaisaka mikwanja kwa kuyapaka mafuta. Inasikitisha sana. Na wakati fulani utawaona wanadai haki zao. Ni haki gani mnazotaka nyinyi? Tuweni makini wanawake juu ya watoto wetu.
Hapo hapo naomba kuongezea. Jamani, swala hili ni tishio kwa pande zote mbili. Mungu ndiye kimbilio, yatupasa tusali. Yanatisha matukio, tukemee jambo hili. Tuweni makini wanawake juu ya watoto wetu. Na tena kumbi za starehe ukitembelea, hasa wakati wa usiku, utazani wa dada, haya ni maajabu. Jinsi walivyojipamba kweli, una mengi usiku. Tuweni makini wanawake juu ya watoto wetu.
Dada Jessica, mbona iko sawa? Hadi zimewekwa kampuni huko mitandaoni, na hapa tuliopo miongoni uchochea swala la ushoga mtaani. Mimi siogopi, nawaambieni, hata tukitoka mawe nipigeni. Tena nawaza nizungumze sana au basi sitaki kusema mengi, tujadili nyumba kwanza ya mababa.
Ehe, hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka. Ni kweli nilipasubiria, hatimaye mmekuja. Naiona kama shubiri michango ya kanisa. Kwangu mtasubiri, sadaka inatosha. Eti mchango wa ujenzi, wakati nimepanga jamani.